Useme Rayvanny Harmonize moja sana Rayvanny 200,000. Nikamwambia kiukweli tukienda katika uhalisia jamaa anakukimbiza. Jamaa anapendwa sana na watu, sio mimi tu ambaye ninayempenda, hata hayati Magufuli alikuwa anamkubali, anamuongelea vizuri, mshikaji anajituma. Twende tu katika ukweli, focus yake iko mbali.
Pia Zest amegusia kuhusiana na project ya Kwetu ambayo imetoka kwa msanii Rayvanny, au sio? Project ya Kwetu tumeona pale ulisema kwamba umeshiriki kwenye production na hakukuwa na maslahi yoyote ambayo ilikuja baada ya ile project ya Kwetu, kwa sababu tunajua project ya Kwetu ni project kubwa sana ya Rayvanny na ndo project ambayo sisi tumemtambua Rayvanny kama kwenye game ya Bongo Flava na tumemtambua kwamba ni msanii ambaye anayewakilisha vizuri kutokea pale Mbeya City, au sio? Yes, sasa turudi kwenye product nani, turudi kwenye production ya Kwetu. Ilikuwaje kwaje? Ulianzia kwenye beat labda au ulikuwa kwenye production mwanzo mwisho na hakukuwa na continent yoyote au connection yoyote ya wewe kuweza kuja kutoa bless up kama producer ambaye umekufanikisha mpaka leo hii amesimama pale? Kwa sababu juzi juzi tu tumemwona Rayvanny yuko Paris amefanya show kubwa sana na Maluma, na ile show ilikuwa imemweka kwenye level fulani ambazo Rayvanny leo hii tukimtaja ni msanii ambaye ameshiriki kwenye majukwaa makubwa na ni msanii pia ambaye anafanya vizuri. Kwako wewe ile Kwetu nini ambayo yani hasa ambacho ulichangia mule ambacho mpaka leo hii unasema hichi bana hapa nilifanya kwa uwezo wangu lakini sikupewa ile bless up au sikufanikiwa chochote kupitia hii project?
Project ya Kwetu unajua nilianza kuifanya mimi, lakini nilimpa kama demo. Nilipompa demo afu mimi baadaye kuna studio nilikuwa nafanya kazi Tabata ilikuwa inaitwa Plexif Records wakati nipo hapo. Baadaye mimi nikawa nimeondoka nimeenda Mbeya. Nadhani nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kuhangaika kwa ajili ya kuja kuihamishia moja moja records huko Dar. Rayvanny ndo kipindi ambacho naye alikuwa anapata anapata management kwa nani WCB kwa Diamond. Akanipigia simu akaniambia bwana, ule wimbo ambao tulio record nimemsikilizisha demo yake Diamond kaipenda. Kwa hiyo anataka huu wimbo tufanye. Nikamwambia bwana, mimi kiukweli kwa saizi kusema mimi nitakuja Dar nije niufanye huu wimbo itakuwa ngumu, ila ninachokushauri huo wimbo kama mnaweza kuurudia urudieni. Unaelewa? Nikamwambia kwa sababu hapo ulipofika mimi mwenyewe nilikuwa naomba na nilikuwa natamani ufike hapo. Kwa hiyo kama umefikia hatua ya kwamba unatakiwa uende mbele, mimi siwezi nikazuia tena. Mimi hapa nilikuwa nataka ufanikiwe na nilikuwa nakusupport ili ufanikiwe. Kwa hiyo cha kufanya wewe irudieni, na Liza wakaisikiliza ile project jinsi ilivyoifanya mimi ndo wakairudia ikawa vile.
Okay, so kwenye production ya Kwetu iliisha fresh kabisa na ulitoa bless up za kutosha kabisa kwamba Rayvanny aende na aweze kuonekana. Turudi kwenye swala la wewe kumsupport Harmonize. Tumeona Harmonize juzi kati amefanya show kubwa sana Afro East Carnival na juhudi kubwa ambazo anapushi mziki wake mpaka pale ambapo alipo mpaka sasa hivi ambapo amejipa nickname ya Baharesa. Kwanza unahisi neno Baharesa ana deserve kuitwa Harmonize au iko vipi wewe kwa mtazamo wako?
Unajua kujiita Bakhresa ni ku appreciate vile kitu ambacho watu wanafanya. Umeshaelewa? Mafanikio ambayo yuko nayo Bakhresa hakuna mtu ambaye atamani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona kwa sababu Harmonize ana wish siku moja kuwa kama Bakhresa, kujiita Bakhresa sio mbaya. Ni good idea.
Okay. Kwa kujiita Baharesa na Rayvanny kujiita Bill Gates iko vipi kwako?
Na yenyewe ni good idea. Kwa sababu sio kila mtu ana wish kuja kuwa mkubwa kama mtu fulani, yani mafanikio ya Bill Gates.
Okay. Lakini kwa upande wa Rayvanny watu wana doubt kwamba pana labda Bill Gates bado hayani, Rayvanny hajafikia bado sifa za kujiita Bill Gates. Unahisi ni kwa nini labda watu wana doubt kwamba Rayvanny bado hajafika ile upande wa kujiita yeye ni Bill Gates? Kwa nini labda?
Kwani Bill Gates Mungu? Bill Gates naye si mtu kama sisi. Kwa hiyo mtu kujiita Bill Gates mimi sioni kama kuna tatizo. Watu wengine tu wanakuwa na mawazo finyu ya kufikiria, lakini Bill Gates ni mwana tu kama sisi wenyewe, naye alikuwa pengine ya rosto tu, mwana hana kitu. Kwa hiyo kufanikiwa mtu kujiita kama yeye ni ku appreciate, umeelewa? Kukubali kile kitu ambacho mwenzio anakifanya. Bill Gates mafanikio yake ni makubwa. Kuna mtu ambaye atamani kuwa kama Bill Gates. Kwa hiyo mimi sioni kosa lake. Mimi naona ni kawaida tu yeye kujiita Bill Gates fresh. Mbona kuna watu wengi tu mtaani wengine wanajiita nani, wakina watu hadi wanajiita Dulivani. Wana maana wanafuata ile nani ya Rayvanny. Kwa hiyo it means kwamba yani kupenda kile kitu ambacho anachokifanya mtu fulani, mafanikio ya mtu fulani na kutamani kuwa na mafanikio ya mtu fulani na kujiita vile sio kosa. Yes.
Okay, sasa hivi Konde Boy anafanya poa sana, lakini pia kuacha tu kufanya poa, na wewe umeonyesha kama kijana umetoa bless up au umesupport au unatamani, umependa kile ambacho anafanya Harmonize. In case of that kwamba watu wanasema kwamba pia Harmonize huenda labda ile kutoka WCB ndo kumemfanya yeye aweze kushine kufika mpaka leo pale, au la huenda basi angebaki bado WCB, huenda Harmonize yule ambaye tunamuona sasa hivi tungemuona kama Rayvanny anashiriki kwenye majukwaa tofauti tofauti, anapata tuzo kama ambazo anapata Rayvanny. Hii wewe kama producer, mwandaji wa muziki na ni mtu ambaye pia unafanya kazi sana na wasanii, iwe unalizungumziaje? Labda unahisi ni kwamba ni sawa kwa yeye Harmonize kuwa pale na ni jitihada pekee ambavyo na nguvu na ambazo anatumia kupushi muziki wake ndio kumemfanya afike pale, au la kuna namna basi angebaki WCB angefika zaidi ya pale ambapo yupo sasa hivi Rayvanny tunamuona?
Alafu kuna kitu kimoja ambacho hapa unakiongelea kuhusu tuzo, kuhusu nini. Tuzo anaweza akapata msanii yoyote yule. Unaweza ukapata msanii hata sio usiwe mkali. Lakini tukija kwenye uhalisia kwenye upande wa mafanikio, Harmonize kafanikiwa zaidi kwa sababu hata sasa ukianza kuangalia target ya Harmonize, Harmonize anashindana na Diamond. Umeelewa? Ni msanii ambaye anataka kuwa namba moja. Lakini ukija kwa Rayvanny ni msanii ambaye anataka kuwa kama Harmonize, yani anataka kuwa namba 2. Umeshaelewa? Kwa hapo kuna focuses mbili tofauti. Harmonize anawaza kuwa namba 1, Rayvanny anawaza kuwa namba 2 ambayo yuko Harmonize. Ndio maana mimi hapa nikasema Harmonize mmoja sasa na Rayvanny laki mbili.
Laki mbili.
Yani jamaa mtazamo wake uko mbali, alafu sio muoga. Yani ana ushujaa fulani. Unajua unapo fight usiangalie ukubwa wa mtu. Ndio maana hata nani, tukirudi katika hata maandiko, huyu nani Goliath aliuawa, alipigwa na Daudi. Umeshaelewa? Ni vitu viwili tofauti, yani Goliath kubwa lakini Daudi kuvaa ujasiri, yani kwamba bwana mimi hapa jasiri, I can be number one. Ndio anachokiwaza Harmonize. Kwa hiyo mimi hapa huwa na appreciate sana vitu ambavyo anavifanya Harmonize. Kwa hiyo na uwezo ukanilazimisha, yani wewe ukatoka tu from nowhere ukaniambia bwana Rayvanny ni bora kuliko mimi, nitakukatalia kwa sababu mimi nina vigezo vyangu ambavyo ninavyoviangalia mimi, naona vigezo vyako ambavyo vinavyoviangalia wewe. Na mashabiki wa Rayvanny wao wananiattack mimi, lakini sidhani kama wanafikiria zaidi. Wanakuja tu kichwa kichwa, lakini kila mtu ana mtazamo wake na huwezi kulazimisha mitazamo yako wewe. Wewe hapo mimi, wewe unachokiwaza wewe mimi nikalazimisha, wewe unachokiwaza mimi wewe unachokiwaza wewe mimi nitakikubali, na ninachokiwaza mimi hapa kiache kiwe hivyo hivyo.
Okay, umesema kuna vigezo vyako ambavyo unaangalia. Unahisi, nataka unipe vigezo kama vitatu ambavyo unaangalia vinamtofautisha Rayvanny na Harmonize. Ni vipi?
Kigezo namba moja ndio hicho. Yaani Harmonize anawaza kuwa namba moja. Yaani anashindana na Diamond, wakati Rayvanny anawaza kushindana na Harmonize. Umeshaelewa? Leo hii Harmonize kajiita nani? Bakhresa, Rayvanny kesho anajiita Bill Gates. Kwa hiyo unakuja kuangalia kabisa kwamba huyu anachokiwaza huyu anataka kushindana na huyu, ila huyu anashindana na huyu. Sasa kama huyu anashindana namba moja, huyu ina maana si bora huyu anayeshindana na namba moja anayewaza kuwa namba moja. Yes.
Okay, sawa sawa, haina shida. Sasa tumalizie hili hapa. Kuna msanii ambaye ushawahi kufanya naye kazi anaitwa Aslay. Sasa hivi Aslay kwenye game tumeona yupo kimya, haonekani. Lakini naamini wewe kama producer ambaye tayari mshawahi kuwa na comeback nzuri kabisa ya kazi, inawezekana labda mshawahi kuwasiliana, ulishawahi kumcheki kwanza Aslay labda akakwambia nini ambacho anapitia labda hasa kwenye game mpaka amekuwa kimya, au kuna tetesi gani ambazo anapitia labda, au labda kuna vitu gani ambavyo anapitia mpaka vimemfanya kwenye issue ya muziki amekuwa down, yani amepotea.
Aslay hajapotea.
Yeah.
Umeshaelewa? Yaani kwanza unatakiwa uelewe. Yaani kwenye sanaa kuna moment mbalimbali tunaziita. Kuna moment ya silent kidogo, umeelewa? Kuna wakati unaweza ukawa uko kimya, huko ukijaribu kuangalia na kuisoma ramani ya mziki wako inaenda vipi. Mimi naamini kwamba Aslay yupo katika ramani ambao anaangalia mziki uende wapi. Aslay ni mwanamuziki mzuri sana katika wanamuziki wakali Tanzania ni na wanaopendwa Tanzania. Ukiweka watatu Aslay huwezi kumkosa, umeelewa? Kwa hiyo hii hali huwa inawakuta wasanii wengi. Ukianza kufuatilia hata kuna kipindi fulani wakati anatoka Yamoto Band anakuja kufanya kazi na mimi. Yamoto Band ilikuwa inafanya sana kazi, lakini zilikuwa kuna kipindi haziendi. Mpaka mimi nilipofanya nyimbo moja na Aslay inaitwa Kidawa ikawa inaenda, meneja wake akanitafuta mimi akasema sisi tunahangaika sana na Yamoto Band kutoa nyimbo, lakini umefanya naye nyimbo moja tu ya Kidawa inaenda kila sehemu, na sisi tunatumia gharama afu inaenda bila kutumia gharama yoyote.
Kwa hiyo kuna wakati kuna watu wanaweza kawa wamechoka pengine labda kwa sababu wamekusikia sana, umevuma sana. Kwa hiyo wanahitaji kuwasikia watu wengine wanapopata ladha zingine wanasikia. Ndio maana unaona sasa unawasikia kuna watu kina Mario, kina nani, na maana masikio ya Tanzania yamehamia sehemu nyingine. Kwa hiyo ni wakati ambao sasa msanii anakuwa anajitahidi sasa kuangalia anatafuta ubunifu wa aina gani ili aweze kurudi tena kwa nafasi ya mara ya pili. Kwa hiyo mimi ninachoamini bado Aslay ana nafasi na atarudi tu. Yes.
Okay. Okay, sawa, haina shida. Sasa cha kumalizia labda ambacho unawaambia Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Bongo Touch, unaweza ukawaambia nini? Huenda labda walikuwa wanakuhisi ambavyo vile kutokana na caption yako, kila mtu anakuwa amewaza cha kwake, lakini huenda wewe una find solution ya kwako mwenyewe kwamba mimi nilihitaji kipelekwe hichi na hicho ndo ambacho nimeamua nikipeleke kwa wananchi na naamini wamenisikia. Wewe kama Zest unawaambia nini?
Hili la umbea la Rayvanny kwanza wangelitupa, wangeliacha kwanza. Kikubwa sasa mimi nadhani wa focus kwenye project yangu ambayo niliyotoa na wimbo wangu unaitwa Adui. Nimesha kuwekea YouTube pale, unaweza ukasearch tu Zest Adui. Nadhani litakuwa ni jambo la muhimu sana kunisupport mimi kuliko kusupport huu umbea ambao unaendelea ama
Lakini watu wanaenda na trend, kumbuka. Yaani watu tunaenda na trend kutokana kwamba sawa imetokea ndio umeshatuambia hichi, kwa hiyo sisi tuna focus na hicho hicho ambacho umetuambia. Au unaona vipi?
basi kama mnataka trendi basi lifanyeni basi hata jambo langu la wimbo wa Adui likatrendi jamani.
Au watu wanasema pia huenda labda ulisema hichi kitu kwa niaba kwamba upite nayo kwenye zile njia uweze kubaki pale on top, ufike zile namba ambazo wasanii huwa wanapiga kina Rayvanny au la, yani iko vipi?
Mbona hivyo?
Sasa ndio maana nikakwambia kwamba tuweke clear kuhusiana na hili. Huenda labda kuna mtu yuko behind alikuwa anahisi kwamba bwana Zest huyu anaenda na upepo tu, alafu amemwona Rayvanny pale alipofika, kwa hiyo alikuwa anahitaji kwamba amshushe kidesign fulani afu apate airtime ya yeye kusikilizwa.
Yaani mawazo ya Watanzania ndio yako hivyo. Yaani kila kitu wanahisi ni kiki. Umeelewa? Yaani tu hatuko huru jamani. Unashindwa hata kuwa huru kuposti kitu chako, yani unachokikubali saizi ni jambo zito. Unakubali kitu hicho unataka kuposti, watu wanasema kiki. Wanasema ni namna sio kiki. Imekuja yenyewe, kama ni kiki imekuja yenyewe yaacha ije. Lakini kiukweli mimi sikuwaza kiki, sijawaza kama nafanya hichi kitu kwa ajili ya kuwaza kutaka kutrend kufanya nini, ila imekuja tu yenyewe. Watu wameona kama nataka kiki na mimi nataka kutrend, basi wacha mawazo yao hivyo. Lakini ukweli ni kwamba mimi hapa sijataka kiki ya mtu, sijataka nini. Mimi hapa nimeposti kitu ambacho nilichokuwa nakipenda. Ndio maana nikakwambia toka mara kwanza posti yangu mimi nilimposti Harmonize. Washabiki wa Rayvanny, mbona washabiki wa Kala walalamiki au Kala Jeremiah alalamiki au nani alalamiki? Hata Ray mwenyewe baadaye alinipigia simu, ninachoumia mimi hapa, wewe kwa nini uni nani useme Rayvanny Harmonize moja sana Rayvanny 200,000? Nikamwambia kiukweli tukienda katika uhalisia jamaa anakukimbiza. Jamaa anapendwa sana na watu, sio mimi tu ambaye ninayempenda. Hata hayati Magufuli alikuwa anamkubali, anamuongelea vizuri, mshikaji anajituma. Twende tu katika ukweli, focus yake iko mbali.
Okay, sawa sawa, haina shida. Kwa hiyo tumemaliza hivyo mimi na Zest, na hii ilikuwa ni Bongo Touch. Mimi naitwa Smash Queen. Usisahau kusubscribe, kulike, comment. Lakini pia unaweza ukatufollow kupitia Instagram, tunafahamika kama Bongo Touch. Lakini pia ukienda kule YouTube tunatumia kama Bongo Touch TV. Turn out your notification and then utakuwa wa kwanza kupata zile video zote. Leo tulikuwa maeneo ya Sinza Vatican tukipiga story nyingi sana na producer Zest. Kama nilivyokuambia ameendelea kutrend na anaendelea zaidi kutrend. Bana, hii usiweze kukosa, na naweza kukuambia kwamba kuwa wa kwanza kupata video zetu kupitia Bongo Touch, kuweza kushare na kulike, comment.